Joshua Makondeko, bonge la baba.
Malizia Walawi 7:11.
Mambo ya Walawi 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa biashara yako ipo kwenye damu, ipo kwenye damu, ipo kwenye damu. Uhai wa ndoa yako ipo kwenye damu.
Yes, sir.
Uhai wa kujenga nyumba yako ipo kwenye damu.
Yes, sir.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Tumepewa damu wapi?
Juu ya madhabahu.
Leo tunakula meza ya Bwana. Hiyo damu lazima ilete DNA mpya.
Amen.
Watu wanashangilia, nataka niweze kuhubiri uwezo ulioko kwenye damu ya Yesu.
Amen.
Hiyo damu leo inatoa ukichaa, inaweka akili timamu.
Yes, sir.
Hiyo damu ya Yesu leo inatoa umaskini, inaleta utajiri.
Yes, sir.
Nimeleta uhai palipo na mauti.
Yes, sir.
Leo damu ya Yesu itafanya msako kila sehemu.
Hey, hey.
Endelea kusoma.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Kwa kuwa ulichukiwa, nafsi yako ilitengwa. Ukatengwa mbali na biashara, ndoa, uchumi. Sasa damu ya Yesu tumepewa juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Manake leo unapokula meza ya Bwana unapatanishwa na ndoa yako.
Yes, sir.
Wanaroga hao unajua.
Fire.
Nasema leo unapokula meza ya Bwana unapatanishwa na afya yako.
Yes, sir.
Watoto wa Nabii Sniper.
Jesus.
Utanipenda babu. Kwa taarifa yako nimejaa tele kama
pishi la mchele.
Nataka nisafiri na wewe ni mwage damu ya kweli.
Yes, sir.
Maana ni hiyo damu inayo
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu.
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwani ni hiyo damu Siku moja Musa na mwanae Sipora na mtoto wake Gershom walikuwa wanasafiri. Na waliokuwa wanasafiri walipofika porini, Mungu akashuka akataka kumuua Musa. Sema amen.
Amen.
Akampiga Musa na Musa akakakamaa, akakaribia kukata roho. Na mke wake akagundua kuna kitu ambacho kimekosewa kwenye familia, kwenye eneo la damu. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema kwamba akakimbia akachukua jiwe na akaja akamtahiri mwanae. Na alipomtahiri mwanae akachukua kile kingozi chenye damu akamgonga nayo Musa mara tatu. Sema amen. Na Musa uhai wake ukarudi. Na akamuuliza, umefanya nini? Akamwambia, wewe ni bwana harusi wa damu. Kwa sababu Musa alikataa kumtahiri mtoto, na Mungu alitoa agizo kila mtoto atahiriwe ndani ya siku 8. Baba ameniambia kuna mtu amekukataza usiendeshe gari yako. Nataka kwenda kumuingiza sehemu anapomstahili. Am I talking to somebody?
Sir, you're talking.
Nimekuja kwa yeyote aliyekuroga.
Yes, sir.
Leo watakunywa damu zao wenyewe.
Yes, sir.
Natangaza bibi alishindwa. Watoto wangu hawatashindwa.
Hey.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Na watabiria watoto wangu.
Jesus.
Hakuna damu ilionyesha gari kwenu.
Hey.
Nenda kavuka ukaendeshe gari.
Yes, sir.
Watu wanashangilia kama wanaroga. Am I prophesying to somebody?
Yes, sir.
Hakuna aliyewahi kuingia kwenye ndoa. Naona watoto wangu wanaingia kwenye ndoa.
Yes, sir.
Mama yako aliingia akatoka.
Hey.
Wewe utaingia utakaa.
Amen.
Hiyo ndio damu yako.
Jesus.
Pokea damu ya wokovu.
Amen.
Pokea damu ya baraka.
Jesus.
Pokea damu ya pesa.
Amen.
Pokea damu ya kuolewa.
Amen.
Pokea damu ya kubarikiwa.
Amen.
Pokea damu.
Hey.
Pokea damu ya wokovu.
Amen. Prophesy.
Rusha mguu, sema fire.
Fire.
Yeyote aliyekuroga, natangaza chini ya sauti yangu ya kinabii, ndani ya masaa 48 kuanzia sasa, adui yako afe kifo chako.
Mungu wangu. Jesus. My Father.
Biblia inasema watakunywa damu zao wenyewe. Damu za watoto wetu hazitanywewa.
Jesus.
Kichwa chako hakitaenda kaburini.
Jesus.
Mwezi wa 8 utaishi.
Hey.
Mwezi wa 9 utaishi.
Amen.
Mwezi wa 10 utaishi.
Amen.
Mwezi wa 11 utaishi.
Amen.
Mwezi wa 12 utaishi.
Amen. My Father. My Father.
Aliyeruka juu apokee pesa kwa
Prophesy. Say you are talking.
Prophesy.
Rudi kwenye kiti chako kae.
Yes, sir. I hear you.
Watoto wa Nabii Sepa, nimekuja na damu ya mwanakondoo.
I hear you. Jesus.
Walitenganisha nafsi yako, maana babu yako alikuwa maskini, na ukatenganishwa na utajiri, ukaingia kwenye umaskini.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Leo unapokula meza Bwana, nafsi yako itapatanishwa na utajiri.
Amen.
Aliyeshangilia kwa sauti nisikie.
Amen.
Am I talking to somebody?
Sir, you are talking to me.
Piga kama Feitoto, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Watoto wa Nabii Sepa, natangaza asiye na biashara, Yesu wangu ampe biashara.
Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Watu wanashangilia kama wanatambika.
Yeah.
Nasema asiye na ndoa, Yesu akupe ndoa.
Amen.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking, my prophet.
Watoto wa baba, kaa kidogo nimalize nikutabirie mtu moja moja.
Yes, prophet. Flossa.
Kuna mtu mmoja anazuia unabii wangu. Macho yako amefunguka kukutabiria. Na Baba ananichukua kwenye ulimwengu usioonekana.
Oh yes.
Ameniambia nichukue visivyoonekana.
Oh yes.
Ameniambia nilete vinavyoonekana.
Oh yes.
Nachukua afya isiyoonekana.
Oh yes.
Naleta afya yako ionekane.
Oh yes.
Nachukua ndoa isiyoonekana.
Oh yes.
Naleta ndoa yako ionekane.
Hey.
Nachukua pesa isiyoonekana.
Oh yes.
Naleta pesa yako ionekane.
Oh yes.
Natangaza biashara yako.
Hey.
Natangaza ndoa yako.
Oh yes.
Natangaza nyumba yako.
Oh yes.
Watu wanashangilia kama wanaruka.
Hey.
Natangaza kazi yako.
Oh yes.
Aliyeruka juu apokee mara saba.
Amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.